Jana wakati tumepanga safari ya kuja hapa, ati watu wengine kule Nairobi, watu wa vitisho, wanasema ati tukikuja hapa Zombe nyinyi mtaturushia mawe. Hapana, mimi si nilisema ukweli jameni. Ati pale kwa bunge jamaa akakuja akaniambia, nyinyi mkienda pale Zombe ati mnaenda kwa Nimrod Mbai, watu wa Zombe watawafukuza. Nyinyi ndio mlikuwa mmetuma huyo mtu alikuwa anasema atatufukuza. Wale wanasema shetani ashindwe wanionyeshe kwa mkono. Tumekuja hapa mambo mawili. Katika Kenya mzima, mnanisikiza watu wetu, iko group mbili za wanasiasa. Iko group ambayo inataka maendeleo. Iko group ambayo inataka Kenya iungane pamoja. Iko group ambayo inasema hatutaki ukabila Kenya. Iko group ambayo inasema kila Mkenya ana haki, ikuwa alipigia serikali kura au hakupigia serikali kura, ana haki ya kupata maendeleo. Hiyo group inaongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na Profesa Kithure Kindiki. Sijui kama mmenielewa. Mmenielewa watu wa Zombe? Ile group ambayo inatakia wananchi wa Kenya mema. Ile group ambayo inasema tutengeneze barabara zikuwe za lami. Ile group ambayo inasema watu wa Zombe wanataka maji. Ile group ambayo inasema vijana wapate kazi. Hiyo group inaongozwa na William Samoei Ruto na Abraham Kithure. Alafu kuna group ya pili. Grupu ya pili ni ile inasema kwamba Kenya kukuwe na vita. Grupu ya pili ni ile inasema kwamba nyinyi ambao hamuna shares nyingi kwa serikali msitengenezewe lami. Grupu ya pili ndio ile inasema kwamba nyinyi muzidi kuwa katika umaskini. Hiyo group inaongozwa na mtu tulifukuzwa anaitwa Wamunyoro. Mnajua Wamunyoro nyinyi?